Kwanza nataka niambie ile bunge ya Mombasa, wale watoto wa Mombasa, wale ni watoto. Hii bunge huwezi linganisha na bunge zote Kenya mzima, na hii bunge ndiko na siasa moto moto na ndio imesimamia ukweli Kenya mzima. Kwa hivyo wale watoto makehe wale wamefungua bunge Mombasa, ati wanataka kupata umaarufu na hii bunge ya Jacaranda. Mimi nakuja Mombasa very soon, takuja kukabiliana na nyinyi. Nyinyi ni kunguni tu, tapitia tu, si lazima tuwatumie DCI. Wale mimi natangaza kama Nuru Okanga nikiwa kwa hii bunge ya Jacaranda official, wale watoto wametangaza vita na bunge ya Jacaranda, na mimi nitawakujia huko Mombasa, na mimi najiamini. Hiyo nimewacha hivyo. Mr. Speaker, kumanina nyinyi. Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada. Mimi naunga Governor Natembeya mkono 100%. 100%. Kwa sababu gani? Naanza na Wetangula, nitachambua one on one. Naanza na Moses Masika Wetangula. Ukienda Bungoma, mahali amefanya wananchi kuwa ng'ombe zake, wanasema ya kwamba Papa ya Roma, Papa ya Roma. Wale watu ni maskini na mbwani. Nikienda pale Bungoma wananiombanga mbao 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 mbao, kumi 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 kumi. Na mimi naongea ukweli kwa sababu naendanga hapo, najua Watu wa Bungoma wamekuwa Wetangula amewafanya kuwa na maisha ngumu.
Anauza nini?
Alafu saa hii nikienda huko ananiambia yenyewe, kusema ukweli, Wetangula ametuweka mahali pabaya, kwa sababu Wetangula kule ni dikteta. Ati ukiongea mbaya anakutumia goons, unapigwa kwa nyumba. Mtu mwenye ameshinda Wetangula Bungoma, mwenye haezi ongea mbele ya mwenye Wetangula haezi ongea mbele yake ni huyu kijana MP wa hapa nini, huyu ndugu yake huyu anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi atakangi ujinga wa Wetangula, na Wetangula hawezi panua hiyo mdomo mkubwa mbele ya Tim Wanyonyi, wanakabiliana na yeye one on one. Amemlemea. Tim Wanyonyi anapiganga Wetangula kama mtoto. For information, mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia bwana, mimi nakuambia Tim Wanyonyi huyo unaonanga, si kupenda kwake kukaa kwa hiyo wheelchair, lakini huyo Tim Wanyonyi angepewa uwezo wa kutembea angenyorosha Western. Tim Wanyonyi anapiganga Wetangula kama mtoto. Wenye bibi yake alipiga Wetangula, ndio Tim Wanyonyi anamnyorosha mangumi. So Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekuwa maskini. Na mimi nataka niambie watu wa Bungoma, Mr. Speaker, mtakapoacha kufuata Wetangula, Webuye Pan Paper itafanya kazi. Lakini kama bado mnafuata Wetangula, mtatembea longi kama zimararuka kwa matako uchi. Mtatembea uchi. Wetangula anafanya benefit na nyumba yake. Ameacha kuoa Mluya akaenda kuoa Njeri. Kwani Bungoma wasichana hawakukua? Busia wasichana hawakukua? Anaoa Njeri, mali zote zinaenda Mount Kenya. Hata hiyo spika, hiyo mshahara Njeri anagawana na Wetangula katikati. Kwa sababu Njeri anapiganga Wetangula. Anamwambia usipotoa takunyonga. Na Wetangula anaogopa kukimbia kwa sababu yeye ni speaker, hawezi enda polisi kuripoti ati bibi. Lakini mwanaume kamili unaenda aje polisi kuripoti bibi amekupiga? Mwanaume mwenye uko na hii. Si unanyonga huyo kibibi, unahangi kwa kamba juu. Kesi baadaye. Unanyonga kwa kamba unaweka juu. Hiyo ni shida. Na venye alikupiga. Naenda kwa Mudavadi. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Juzi nimekuwa nyumbani nikaenda Vihiga kutembea. Nilienda mpaka kwa Mudavadi. Mimi nilihurumia sana watu wa Vihiga. Wakaniambia Musalia akionekana kwa hii soko anaonekananga za zile Ruto ameitisha mkutano huko. Lakini hata ameenda kusalimia watu, anapitanga kama gari imefunga vioo, anaenda mbio. Mvua ikinyesha, Musalia hawezi ingia kwake. Ni matope, gari itagwama. Hiyo miaka yote Musalia amekuwa kwa government, hajaiweka lamu hata ya Ya mita 5. Lam ya mita 5.
Wewe, order.
Wewe umenyang'anya ng'ombe shati kwa mdomo ukakuja kuvaa hapa. Nyamaza. Mr. Speaker, mahali Musalia Mudavadi alisoma primary school, hakuna maendeleo yoyote iko pale. Ile Mululu primary ile, kila mahali ni geti, na mnajiita mko na viongozi. Mimi nataka niambie watu wa Western, watu wa Western, imefika wakati tuangalie kiongozi ambaye atatupigania tupate faida. Nimeambia PK Salasya, yeye ni mbunge wa Western, na PK Salasya na kutuma kwa bunge. Nimeambia PK Salasya venye Wakikuyu wanapata bonus ya majani, hata sisi Waluhya tupate bonus ya miwa, Wajaluo wapate bonus ya samaki na omena, ili si kila mtu. Wajaluo wanavuka samaki, Waluhya wanapanda miwa, Wakikuyu wakipata bonus ya miwa ya majani, Waluhya pia tupate bonus ya miwa. Hakuna venye Wakikuyu anaweza kuwa anapata bonus ya majani every year na Mluhya umepanda miwa unapata DR. Na sisi wote tuko Kenya. Kwani Wakikuyu alizaliwa wapi na sisi tukazaliwa wapi? Na nimeambia Mheshimiwa PK Salasya, peleka hiyo mswada kwa bunge. Wale wabunge wa Western wataangusha, nipigie simu niambie. Niende nikabilia. Kwanza mjinga wa kwanza nitadili na yeye ni Didmus Barasa.
Wa pili.
Wa pili atajitokeza mwenyewe. Nikimalizia Mr. Speaker, nikiingia kwa hii mada ati Kalonzo na Martha Karua.